Naam. Bwana Harmonize amehamishia lawama zake kwenda kwenye mtandao wa YouTube kwa upande wa mambo ambayo ye mwenyewe ameyazungumza kuhusiana na wimbo wa Sherehe, wimbo ambao ameutoa hivi karibuni. Na huu wimbo tumeshazungumzia, tumecover almost story tatu kuhusiana na wimbo huu tokea ulivyoshushwa YouTube, na ni kitu ambacho kimemfanya Harmonize kimemdisappoint sana. Umeona? Maana tumezungumzia kwamba kuna msanii kutoka Kenya huko, upcoming artist kutoka Kenya, ameamua kuishusha nyimbo ya Harmonize ambayo inaitwa Sherehe, na ni kitu ambacho kimemdisappoint sana Harmonize. Harmonize amejisikia vibaya, amezungumza karibuni mara tatu mara nne kuhusiana na swala hili, mpaka amerekodi video ya masononeko kuhusiana na wimbo wake kutolewa huko YouTube na msanii kutoka Kenya ambaye anadai kwamba wimbo huo wa Sherehe umefanana na wimbo wake yeye pia ambao unaitwa Sherehe. Umeona? Kwa hiyo jamaa amefile email kwenda YouTube na YouTube ameishusha ile video ya Harmonize. Umeona? Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amesha shoot video, lakini sasa anashindwa kupost kwa sababu ile ilikuwa ni lyrics video tu imeshushwa. Sasa kwa hiyo anashindwa kupost official music video kwa sababu anajua kabisa kwamba na yeye nao pia huenda ikashushwa, kitu ambacho kimemdisappoint sana. So akaandika kwamba bwana, hii sio mara ya kwanza. Nitakwambia kitu alichokizungumza kuhusiana na YouTube, lakini nataka nikukumbushe kwanza mambo yaliyotokea before. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kupitia Insta story ya Harmonize ameandika kuwa hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube. Ni mara kadhaa tumekuwa tunafuatilia, unakuta mtu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know, Kenyans love and support Konde Boy so much. Siku zote tuko pamoja. Pray for Kenya. Kama unakumbuka vizuri, wakati natoa Uno mwaka 2020 ilishushwa na one of the producer ambaye pia inasemekana ni Mkenya. Aliweza kuiaminisha mtandao wa YouTube kuwa huo wimbo ni wa kwake, mpaka ulivyogundua sio sawa akaomba radhi hadharani. Sorry to all Konde Gangs team inajitahidi sana timu ya Konde Gang inajitahidi sana kulishughulikia hili swala kabla ya video ya wimbo huo wa Sherehe kutoka. Nothing we can do to him and I'm sure he's still big fan, na hichi anachokifanya na kitafsiri kama upendo wa aina nyingine. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Harmonize, lakini pia akaiambatanisha na video hapa ambayo alikuwa anaeleza jinsi ambavyo anavyojisikia vibaya kwa sababu alienda kushuti, alafu wakati anashuti video ya wimbo huu wa Sherehe anakuja kusikia kwamba Sherehe imetolewa huko YouTube na msanii kutoka Kenya. Umeona bwana?
Imagine waking up 4 o'clock in the morning, not having better sleep, and say that this is
Kamera ziko tayari?
was shooting,
Leteni kamera basi na vitu vingine.
and this nigga just come and take down my song.
Dakika 11 ndo basi hapo watu wale.
He just come comfortable and take down my song, bro. Hi, man. I have nothing to do. You're the winner, man. I wish you all the best and God bless you.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa baada ya hapo ni kwamba Harmonize lawama zake amezihamishia kwa mtandao wenyewe wa YouTube, kwa sababu YouTube ndio kuna hiyo michongo ya kuclaim nyimbo za watu. Sometimes watu wana force claim, sio kwamba ni legitly kwamba walitakiwa kweli wa claim, lakini sometimes ndio hivyo inatokea kama ni mistake, kwa sababu hizi nyimbo tumezisikiliza sambamba, kwamba tumesikiliza Sherehe ya huyu jamaa na Sherehe ya Konde Boy hazifanani. Sasa sijui imekuwaje, na ni jambo ambalo linawezekana kwamba ukafile complain pia vile vile email kwenda YouTube, huenda wakajibu, umeona, au hata vile vile wakamchukulia hatua jamaa ambaye ameclaim hii issue kimakosa, wakaterminate channel yake. Sasa sijajua, labda management ya Konde Gang haijatambua hilo, lakini hilo swala inasemekana kwamba linawezekana. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba this time around ni kwamba Harmonize bwana amejisikia vibaya sana, amejisikia very disappointed kwa YouTube kwa sababu huu wimbo wa Sherehe umekuwa claimed YouTube pekee, katika platform nyingine hiyo michongo hakuna, kwa sababu katika platform nyingine za streaming una huo wimbo upo, ukienda Audiomack upo, Boomplay upo, Spotify, umeona huko kote watu wanaendelea kuenjoy huo wimbo, lakini YouTube ndio sehemu pekee ambayo hii ngoma imetolewa. Sasa nataka nikuelezee kitu ambacho hapa Harmonize amekuja kukizungumza, ni kama vile amewachana YouTube moja kwa moja.
Harmonize ameandika hivi kwamba YouTube must be serious as we are taking it. Yaani akiwa maanisha kwamba YouTube nao itabidi wawe serious kama sisi tunavyoichukulia YouTube serious. Please, akamalizia hivyo. Akaendelea kusema kwamba how they can't take down in other platforms. Ameuliza hivyo kwamba kwa nini kwenye mitandao mingine hawawezi kuitoa hiyo nyimbo lakini YouTube imewezekana. Kwa anamaanisha kama vile YouTube bwana hawako serious na hawajachukulia serious policies na michongo ya kusimamia haki za hawa wasanii na kazi zao. Ndio maana platform nyingine huwezi kwenda kuclaim kirahisi rahisi tu nyimbo ya mtu, lakini YouTube mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Harmonize ametoa lawama kwenda kwa YouTube kutokana na hiki kitu ambacho kimemkuta. Kwa hiyo hapa kuna pages zimekuja kuripoti. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba star wa muziki Harmonize ameichana kampuni ya YouTube baada ya kuwa na urahisi wa watu kushusha kazi za watu wengine kwa madai ya hati miliki, huku akihoji kuwa ni kwa nini hazishushwi kwenye platform nyingine. Hii imekuja baada ya ngoma yake ya Sherehe kushushwa kwenye mtandao huo wa YouTube, madai ya hati miliki kutoka kwa msanii wa Kenya. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba YouTube sio shida, tatizo ni kwa nini aje mtu awe na uwezo wa kuaminisha YouTube kwamba yeye ndio mmiliki, wakati huo wewe uko wapi? Kwa nini YouTube inagoma kukuamini na kumwamini huyo jamaa? Ma IT tuko hapa tunakufa na njaa, wengine huku unalalamika tu nipeni kazi. Unaona, kwa hapa kuna vijana hapa wana uwezo wa kuzungumza, wa kufanya kile ambacho nilichokuwa nasema. Unaona, kuna wadau hapa wanaonyesha kabisa kwamba uwezo wa kufanya, wa kusolve hii situation wanao. Sasa pale Konde Gang hamna IT au? Umeona, kuna vitu vingine hivi lazima tujiulize. Tunajua bwana, kama management lazima iwe imeshiba, imejitosheleza. Wale wajuba wote wanaozunguka na Harmonize wanafanya kazi gani? Maana wajuba hapo kibao pale wanamzunguka mshikaji daily, wanafanya nini haswa exactly? Jamaa anatembea na mobu ya watu. Hawa watu wanamzunguka wanafanya nini? Hamna maiti pale, ni mabouncer watupu wale au ni aje? Unaona? Na hii ni issue ambayo kidogo haipendezi kwa msanii mkubwa. Basi angekuwa hata msanii mdogo dogo akifanyiwa vitu kama hivi akilalamika kweli na make sense. Sasa msanii mkubwa kama huyu hapa Harmonize analalamika kwamba mtu tu from nowhere amekuja ameshusha wimbo wake. Come on man. Inakuwaje? Inakuwa kidogo hai make sense kwa kusema ule ukweli, yani inamshushia hadhi hata Harmonize, anaonekana kwamba timu haijitoshelezi. Yani mtu anakuja kutempa na kazi zenu kiulaini namna hii, mimi mpaka najisikia jao yani. Mtu anakuja kucheza chezea tu kazi. Mtu umerekodi mwanangu hujalala, alafu mtu anakuja ana click click nini, ana claim nyimbo anashusha. Yani hapa ilikuwa very simple. Itakiwa jamaa, okay, whatever man. Bwana, hebu weka maoni yako katika comment section kwa sababu hii issue mpaka inaanza kuboa. Tutakuwa tunasoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.